Haitusikizi kama millennials na Gen Z. For a very long time wameishi kusema we don't participate in politics. Sasa hii tuna participate, sasa hii tumesoma bill hadi mtoto wangu mimi, si mnaona nimeandika hapa hivi mama Gen Z, mtoto wangu ni Gen Z na sasa hii is the last kwa group ya Gen Z na ana understand mamake anaumia kwa sababu biashara yake imedhoofika. Huku sanitary towel hatuna. MP, women rep wetu ambaye anafaa kuwa anashughulikia maslahi ya wamama ni yeye wa kwanza kuvote yes, ati zitozwe ushuru mo. So ndio maana leo tumeungana tukisema tunataka Zakayo ashuke kama hata tusikiza. Kama vijana, kama Zakayo hatusikiza, afanye nini? Ashuke, asishuke? Ashuke. Oh, mbunge wa Manyatta kwanza nataka kumwambia personally pole sana, sababu tulikuwa tunafikiria ata reject. Na kwa sasa tunasema Mukunji tumeipatia heshima yake kwa sababu ya kusikiza vijana. Na tunasema Mukunji atarudi tena.
Tano tena. Na leo tumeungana kama vijana wa Gen Z Embu, na tunataka kumwambia Ruto leo ndio leo kusema kesho ni Mungu. Alafu tunataka kumwambia sisi hatuogopi na hatutatishwa na mtu. Na wale wanasema hatutaendelea na maandamano, tunataka kuwaambia Embu imekuwa ikiishi bila maandamano, lakini tumesema raundi hii hatutaki mchezo. Raundi hii kama sisi kama Gen Z na kama Millennium tumeungana pamoja tutetee haki yetu, sababu tumesikia Zakayo hatutetei na pia MPs wetu hawatutetei, lakini tunataka kupongeza MP one and only John Gitonga Mukunji wa Manyatta constituency. Tumwambie hongera sana na tuko na yeye, na hata akitaka kiti ya gavana, sisi kama vijana tutamuinua mpaka hapo juu atawale Embu County.
Yeah! Mfanye hamna.
Tuende nyumbani.
Kitu ya kwanza nafaa kusema ni ati finance bill irudishwe kwenye public participation. Ile mambo wameandika hiyo, sisi zote tunakataana nayo. Tumeshikana na wenzetu wako Nairobi, tumeshikana na wenzetu wako Meru, tumeshikana na wenzetu wako Machakos. Tumesema finance bill tumekataa. Reject finance bill. Na akikataa, tunasema vijana wenye wako sahi wamesoma, wako na uwezo ya kuongoza hii nchi kulingana na matakwa yao.
Na.